Naitwa Dr. Benadeta Shilio, ni meneja mpango wa taifa wa huduma za macho kutoka Wizara ya Afya, makao makuu Dodoma. Nimekuja hapa wilaya ya Mbarali, mkoa wa Mbeya kwa ajili ya mwendelezo wa kambi ya macho ndani ya mradi ambao unaitwa Kambi unaofadhiliwa na shirika la Helen Keller International. Mradi huu umelenga kuwafikia wananchi wa wilaya ya Mbarali kwa upasuaji wa mtoto wa jicho. Mtoto wa jicho ni tatizo ambalo linawaathiri sana watu wazima kuanzia miaka 40 na kuendelea. Na katika mradi huu kulikuwa kumepangwa kuwafuata watu nyumba kwa nyumba, kutambua wale wenye matatizo ya uoni na hasa matatizo ya uoni yanayochangiwa na mtoto wa jicho. Na baada ya kuwapata wagonjwa hao walikuwa wamepangiwa tarehe, na hivi kwenye kambi hili sasa wale wagonjwa waliopatikana majumbani wameletwa kwenye hii kambi ambayo inafanyika kwa wiki nzima sasa hivi kwa ajili ya utambuzi wa mwisho na wataalamu ambao ni madaktari bingwa, kwa sababu kule ndani ya kaya walikuwa wanatambuliwa na watu waliopata mafunzo maalum, lakini hapa kwenye hii kambi wameona na madaktari bingwa na kupangiwa kufanyiwa upasuaji. Wanapitia kwenye vipimo mbalimbali kama tulivyoona hapo awali. Baada ya vipimo hivyo wanaingia kwenye chumba hiki. Hapa kwenye hospitali ya Mbarali ya wilaya ya Mbarali hakuna kliniki ya macho wala chumba cha upasuaji, lakini tumefika tukaomba hiki chumba kinatumika kwa ajili ya kufua nguo, lakini wametupatia kikiwa hakina kitu, tukaweza kuweka vifaa kwa ajili ya upasuaji. Kwa hiyo chumba hichi kimetufaa sana, na hadi sasa hivi wamefanyiwa upasuaji wagonjwa zaidi ya 250, na leo hii kambi hii inaendelea, tunaweza tukafikia wagonjwa takriban 300, ambayo kwa kweli ni kiasi kikubwa sana cha wagonjwa kufanyiwa upasuaji ndani ya muda mfupi. Na tuliona jana na leo vile vile tutaona wagonjwa ambao wameshafanyiwa upasuaji wakafunguliwa macho, uwezo wao wa kuona umekuwa ni mzuri, kwa sababu upasuaji huu unaofanyika unafanyika wa high quality, kwa sababu ya vipimo vile wanavyofanyiwa mwanzoni ni kwa ajili ya kuwawezesha wagonjwa kupata matokeo mazuri zaidi. Huu mradi wa kambi ulitarajia kufikia wagonjwa 900 kwa upasuaji wa mtoto wa jicho, lakini kwa kambi hii tu moja ambayo ndio imeanza tunakaribia kufikia wagonjwa 300. Ina maana tutakuwa tumebakia na wagonjwa 600. Huu mradi ni wa mwaka mmoja, na tukikadiria tu kwa hawa ambao tumewaona sasa hivi, kambi hii inakamilika kesho kwa muda huu mfupi, na kambi ni za kila mwezi. Inaonekana kabisa kwamba tutaenda juu ya ile lengo letu la wagonjwa 900. Kwa Tanzania tunakadiria 1% ya watu wana ulemavu wa kutokuona kabisa, lakini 3% wana ulemavu wa kutokuona wa kati na ule wa juu. Kwa hiyo tuna kama 4% ya tatizo la uwezo wa kuona kwenye nchi. Na tukiangalia katika 4%, 50% ya hao tatizo lao ni mtoto wa jicho. Ili tuweze kufanya vizuri na kuwafikia wote wenye uhitaji, tunatakiwa tufanye upasuaji wa macho 2000 kwa kila wagonjwa milioni 1. Lakini hadi sasa hivi tuko kwenye chini ya wagonjwa 300.
Naitwa Dr. Deogratias Damas Ngoma, ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Helen Keller International ambalo liko Dar es Salaam, na sisi tunafanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI katika mradi huu wa mtoto wa jicho hapa wilaya ya Mbarali. Tuliweza kuanza mradi huu kutokana na mradi wetu mwingine ambao tuko nao hapa Mbarali na baadhi ya wilaya zingine za mkoa wa Mbeya ambao ni wa Vikope, na katika utafiti wetu tukawa tunakutana na wagonjwa ambao wana changamoto ya mtoto wa jicho. Kwa hiyo ndio ikatupelekea tuweze kutafuta fedha kwa ajili ya kufanya ushirika pamoja na mkoa, hospitali ya rufaa ya Mbeya, ya mkoa, ya zono pamoja na wilaya ya Mbarali tuweze kuwahudumia wagonjwa hawa. Wito wangu kwa watu wote, wadau mbalimbali, kushiriki katika kuhakikisha kwamba watu wetu hawapati upofu kwa sababu ambazo zinaweza kuzuilika, ikiwa ni pamoja na mtoto wa jicho. Na uzuri sana mradi huu, kwa sababu tatizo hili linawalenga sana kwa asilimia kubwa ni watu wenye umri mkubwa ambao sasa wametumikia taifa, wametuzaa, wametutunza. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana kuwaona baba zetu, babu zetu wakifurahia tena na kuweza kufanya shughuli zao.
Tuwashukuru sana wataalamu wetu Lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kutujengea majengo ambayo sasa tunapata huduma. Sawa eh? Kwa wale ambao bado hamjafikiwa, mtaalamu anaendelea kuwaona, mtaendelea kufurahia maisha. Mmesikia wenzenu wakiongea hapa, si ndio? Wengine ni miaka miwili, mitatu, na tuna mwalimu hapa alikuwa hawezi kufundisha watoto wetu vizuri kwa sababu ya kutoona, si ndio? Jicho moja alikuwa anaweza kuona, lakini jingine hawezi kuona vizuri. Lakini wito wangu kwenu, sawa, kwanza tukawe mabalozi kwa watu wenye matatizo kama ya kwetu, kwa sababu watu wengi ukishamwambia kwamba unaenda kufanyiwa upasuaji tena wa jicho, sawa, anaona kama ndio unamharibu zaidi. Uongo kweli? Anaona kama unamharibu zaidi, lakini nyinyi ni mashahidi kwamba umeona kweli wembe umepita au kisu kimepita, lakini tumerudi kuona vizuri.
Dr. Azaeli Luvanda, kaimu mganga mkuu halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Asante ndugu waandishi wa habari, tumepata mradi huu wa upasuaji wa macho wanaoumwa ugonjwa wa mtoto wa jicho katika halmashauri yetu. Tunashukuru shirika la Karen Henen International ambalo limetuletea mradi katika mkoa wa Mbeya na halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Kulikuwa na shida sana watu kuto kuona macho yao kwa sababu ya mtoto wa jicho ambao watu wengi wamepata. Takriban mpaka saizi wagonjwa waliogundulika na ugonjwa wa huu wa mtoto wa jicho ni wagonjwa 470, ambacho ni kiwango kikubwa sana kwa muda mfupi, na kata zilizopitiwa ni kata chache, na huu mradi unaendelea. Kwa hiyo watu wengi sana waliogundulika wameanza kufanyiwa matibabu katika hospitali ya wilaya ya Mbarali. Matibabu yalianza kutoka tarehe 12 mpaka leo, na mpaka leo hii wagonjwa 271 wamepata huduma hii na wanaona macho yao vizuri, wamefurahia sana. Kama mlivyoona hapo ndani wagonjwa walivyokuwa wanapiga kelele, wameimba.